Ilikuwa juu namna gani mzee wangu?
Ndio mchezo wa mpira, mchezo wa mpira. Unajua siku zote unavyomuua mbu simuue dawa ya lungu, wewe muue na tofali. Sisi tumefanya nguvu zetu, tumeua mbu kwa tofali.
Sasa mbona nimetumia silaha kubwa sana mzee wangu?
Silaha kubwa, si tunataka point tatu. Sasa matokeo yako nini? Kwani leo tumepata sare, sio ingekuwa matatizo makubwa? Lakini sasa morali ndio unazidi kuja. Na ndio nasema huyu tunakwenda naye huko huko kwao.
Mnaenda kupiga nje ndani?
Huko huko kwake.
Ah, mzee wangu ana point hapo unazidi.
Nasemaje tunakwenda huko kwake?
Wanasema huenda kaona umepata hasira.
Nasemaje tunakwenda kwake huko huko?
Pressure ilikuwa juu, mashabiki wa Simba ushindi dakika za jioni.
Ndio. Hiyo nasema hivi, shughuli imeshakwisha, sisi tumepata point tatu, hata kimaneno maneno tena. Mamba imeshakwisha.
Pengine kwako kama shabiki wa Simba,
Sio shabiki, mwanachama sasa.
wa Simba, unaridhishwa na performance ya timu? Pata matokeo lakini inaonekana kwa
Timu yangu bado ni ngeni kwenye usajili, lakini imesajiliwa. Kwanza naishukuru kamati yangu ya usajili inayoongozwa na Bwana Cletus Magoli, Bwana Jerry Yambi na Abdalla Salum Tiageni muene jaribu tena. Nashukuru sana kwa kunisajilia wachezaji. Na wachezaji hawa sisi matarajio yetu kocha atufikishe pale tunavyotarajia kufika. Lakini matarajio yetu sisi ni kuteza mpira. Sasa pressure, mchezo wa mpira una makosa madogo madogo, unaweza kiwango kikashuka, kiwango kikawa kikubwa. Sisi tunachosema kwamba timu yetu bado tumeivunja na tumeitengeneza, lakini tunakwenda mdogo mdogo.
Na mzee wangu, kwa kumalizia nataka unipe kidogo goli la Kibu Dennis Prosper. Unisimulie kidogo. Sio kawaida yako, sijakuzoea hivyo mzee wangu.
Sasa wewe sasa goli la Kibu Dennis unauliza.
Chuma cha pili kile.
Unauliza tena?
Mnyama kaloa.
Bwana, unauliza tena?
Dakika za jioni.
Dakika zile si ndo mpira.
Ulikuwa unategemea lakini au
She. Klabu ya Simba kadi yake imeandikwa nguvu moja. Nguvu moja mpaka jioni jua linazama. Asalamu alaykum.
Furaha, una furaha, una furaha dakika za jioni.
Kupita maelezo. Maji ya kunguru. Makunguru anarudi kwenye mti.
Ndio anakuja.
Kwa saa 12 jioni yale tena. Ndio mtu anakufa.
Goli la Kibu Dennis Prosper.
Fantastic goal. This is a fantastic goal. Na nilijua anakufa tu hawa. Simba hii nataka niwaambie kitu kimoja, haiishi mpaka iishe.
Sana.
No, ndio football ilivyo shekhe. Hii ndio football. Hakuna football. Ukimwona mtu ameingia kwenye shirikisho, klabu bingwa, huyo anajua.
Kuna mashindano yao.
Aliyeingia shirikisho klabu bingwa anajua.
Vizuri.
Mambo yao tu ya ovyo ovyo wanayo. Ovyo ovyo wanayo mengi. Lakini wakikaa sawa wanashinda. Mambo yao ovyo ovyo waache tu hayo. Waache mambo yao ovyo ovyo, watakaa kwenye mstari.
Hasa hapa upande gani hasa mnafaulu kupata matokeo ya ushindi mara mbili uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa?
Nguvu moja. Nguvu? Siku zote. Nguvu moja, ile neno ni kubwa shekhe. Nguvu moja ni neno kubwa sana.
Ina maana kubwa.
Hataki utenge watu. Ile nataka nikwambie, dirisha limefunguliwa leo. Angalia hiyo mabadiliko tunakuja kufanya katika timu na hiyo registration yetu, maji wataitamma.
Kutana naye.
Yeye nakwambiaje? Maji wataitamma. Shehe, hii timu ina muda gani? Simba ina muda gani toka imetamma nini? Umeona sasa? Tumeshakaa mwaka au miezi 10. Ndio maana ubaya ubwela.
Ndio maana yake.
Sasa ile kwa Mkapa toki mtu imerudi.
Tena.
Imerudi upya. Atakaye kanyaga hapa atajua marage ni mboga ama kiungo cha makande.
KM Online TV.